Marekani imeanzisha mashambulizi ya anga makubwa dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen, hatua ambayo Rais Donald Trump amesema inalenga kujibu mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya meli katika bahari ya Sham. Trump kupitia jukwaa lake la kijamii alisema kwamba Houthi wanaofadhiliwa na Irani wamekuwa wakirusha makombora kuelekea ndege za Marekani na kushambulia wanajeshi pamoja na washirika wa Marekani. Houthi wamerusha makombora kwa ndege zetu na kulenga wanajeshi wetu na washirika. Uharamia, vurugu na ugaidi wao umegharimu mabilioni ya dola na kuweka maisha ya watu wengi katika hatari, aliandika Trump. Mashambulizi ya Marekani yamejiri baada ya kundi la Houthi kuendelea kushambulia meli za kimataifa, wakisema wanajibu operesheni za kijeshi za Israel dhidi ya Hamas huko Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoongozwa na Houthi, watu wasiopungua 15 wameuawa na wengine 9 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi hayo ya Marekani. Hata hivyo, idadi kamili ya waathiriwa bado haijathibitishwa na vyanzo huru. Wahouthi wamepanga kulipiza kisasi, wakisema vikosi vyao vitajibu mashambulizi ya Marekani. Msemaji wa kundi hilo alieleza kuwa wataendelea na mashambulizi ya meli zinazopita katika bahari ya Sham, wakizitaja kama sehemu ya mkakati wao wa kulinda Palestina na kupinga Israel. Mashambulizi haya yameongeza wasiwasi wa kuzuka mgogoro mkubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati, huku mataifa ya Kiarabu na jumuiya ya kimataifa yakitoa wito wa utulivu na mazungumzo ya kidiplomasia ili kuzuia kuenea kwa vita.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.